Mfuatiliaji wa Bato TV, mbele yako tumemtembelea jamaa ambaye ni ndugu wa damu kabisa wa mwanamuziki Anjella. Tumemtembelea kwa sababu ya vitu vingi ambavyo vinazungumzwa, kama ambavyo inasemekana baada ya Anjella kutoka Konde Gang kuna vitu vingi ambavyo vinazungumzwa. Moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa ni ujauzito ambao ametoka nao Konde Gang, lakini pia kukosa sehemu ya makazi ya yeye kukaa. Yani sasa hivi hana sehemu ya kukaa. Bwana, mambo vipi kaka?
Fresh na kwaje baba?
Poa kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, wanaokufuatilia sasa hivi kupitia Bato TV wangependa kufahamu tunazungumza na nani?
Mimi naitwa Lago, ni kaka yake na Anjella. Ya kutoka mimi kuna mwingine anafuata, afu anafuata Anjella.
Habari hizi ambazo zinasambaa sasa hivi mitandaoni kuhusiana na ndugu yako zina ukweli wowote? Kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi sana kama ambavyo inazungumzwa. Kuna ukweli wowote ambao upo baina ya maneno haya ambayo yanazungumzwa kwa ndugu yako?
Ukweli upo na sisi kama familia tumesikitishwa sana na kitu ambacho kilichotokea kwa ndugu yetu. Kwa inauma sana kwa mtoto wa kike ambaye alikuwa anapambania ndoto zake, alafu mwisho wa siku amekuja kujikuta ameingizwa katika sintofahamu ambayo haijulikani hatima yake ni nini mpaka sasa hivi. Kwa sisi kama familia tumemwambia yeye asiweze kuongea chochote kwa sababu tunajua anaweza kaongea akaja kuharibu zaidi. Kwa hiyo hivyo yani ndio hivyo.
Kitu gani ambacho sasa kimewaumiza zaidi kama familia? Kwa sababu mambo ambayo anasemwa ni Anjella kutoka na ujauzito, lakini pia kukosa sehemu ya kulala mpaka sasa hivi. Tunaambiwa kwamba maisha yake hayako vizuri baada ya kutoka Konde Gang.
Mambo ambayo yana sisi kama familia ambayo yametuhuzunisha sana ni kutokana na hiyo hali yake ya ujauzito hivi sasa, kwa sababu ana ujauzito na ameshafukuzwa pale ambapo alipokuwa anafanya kazi. Kwa hiyo amekuwa hana mwelekeo mzuri ambao unaweza ukamfanya akapata yani mwelekeo wa kujua jinsi gani anaweza kaishi. Na ukiangalia familia yake aliyotoka, familia yetu ni familia maskini, na alishakuwa anajua kwamba yeye ndo mtu pekee ambaye angeweza kusaidia wazazi baadhi ya vitu. So kwa sasa hivi yani imekuwa ni simanzi kwake hata kwa familia kwa ujumla. Kwa yote ya yote sisi tunamwachia Mwenyezi Mungu kuweza kujua kwamba jinsi gani anaweza akamsimamia mdogo wetu katika kipindi hiki kigumu ambacho anachokipitia.
Na mlivyozungumza na Anjella ama alivyojielezea kwa wazazi, kwa ndugu, ujauzito huo ni wa nani? Ni nani ambaye amempa huo ujauzito?
Ujauzito wa Anjella kwa maelezo yake yeye na baadhi ya taarifa ambazo sisi kama familia tulikuwa tunazo ni ujauzito wa Harmonize. Ya, kwa sababu walikuwa wana mahusiano, kwa hiyo ni moja kwa moja ni ujauzito wa Harmonize na yeye mwenyewe Anjella amekiri hilo. Kwa hiyo binafsi tunafahamu hivyo kama familia, lakini tatizo kubwa linakuja baada ya kukataliwa. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa, amekataliwa, ujauzito umekataliwa, na yeye amekataliwa pia kufanya kazi katika ile lebo. Kwa hiyo amejikuta yupo katika mazingira magumu zaidi. Una ujauzito na sehemu ambapo ulipokuwa unategemea upate pesa umetolewa. Kwa hiyo ni hali mbaya sana kwa mtu ambaye anaelewa changamoto ya maisha ya mtoto wa kike na familia zetu za kimaskini, anapokataliwa ujauzito na anakuwa hana tena pa kwenda. Kwa yupo katika wakati mgumu sana. Kwa hiyo tunaomba Watanzania waweze kumwombea katika kipindi hiki kigumu, wasiendelee kumdhihaki katika mitandao. Hivyo yani ndio hivyo.
Mahusiano ya Anjella na Harmonize, mahusiano ya kimapenzi, upenda ufahamu na baadhi ya watu wengine wapenda ufahamu pia, kama familia mlikuwa mnayatambua?
Kama familia Tulikuwa tunayatambua lakini hayakuwa rasmi. Yaani tukiongelea rasmi kwamba hakuwahi kuja kuleta barua kama tamaduni zetu ama kujitambulisha kwa chochote kile, lakini kuna viashiria vingi ambavyo vilikuwa tayari vinaonekana. Kwa hiyo japokuwa mwanzo mapenzi yanapoanza yanajificha, lakini mwisho wa siku alishindwa kujizuia. Sisi kama familia na watu wote wa karibu wa Anjella na Harmonize walifahamu hilo kwamba Anjella na Harmonize walikuwa wanatoka na mahusiano ya kimapenzi. Kwa hiyo kwa sasa hivi wameishia hapo, lakini wameishia katika mazingira ya sio mazuri, mazingira ya kukataana kama hivyo. Kwa changamoto kubwa ndio hiyo mpaka sasa hivi kwa Anjella. Kwa tunaendelea kufuata utaratibu mwingine wa kuangalia jinsi gani wa kuweza kupambana na hii changamoto, kwa sababu ndio lishakuwa la kwetu, hatuna namna.
Anjella mkizungumza naye anaongea vipi? Harmonize ni kitu gani ambacho kimemfanya akakataa ujauzito ambao yuko nao sasa hivi? Na Harmonize amesemaje kuhusiana na huo ujauzito ambao Anjella yuko nao sasa hivi?
Kuhusu ujauzito, Harmonize amesema tu kwamba ujauzito sio wake, hautambui, kwa asipewe taarifa yoyote kuhusu ujauzito. Kwa taarifa iliyotoka kwa Harmonize ndio hiyo. Na baada ya Anjella kuendelea kumlazimisha kwamba ni ujauzito wake, kilichotokea ndio hicho, akajikuta na yeye mwenyewe anakosa nafasi tena kubaki pale, akatolewa. Ndio hivyo, mwisho wa siku amerudi nyumbani. Kwa Harmonize amekataa ujauzito na amesema utambui kabisa sio wake, asihusishwe kwa chochote. Yeye ana mpenzi wake, ana mahusiano yake, kwa hiyo asitaki kuharibiwa. Kwa hiyo changamoto kubwa ndio hiyo mpaka sasa hivi.
Kwa upande wa Anjella na familia, ujauzito huo wa Harmonize ni wa miezi mingapi? Kwanza kwa upande wa huo ujauzito, ni ujauzito ambao una muda gani?
Kwa sasa hivi ni takribani miezi 4 inaenda 5. Kwa maelezo yake ina maana yani mpaka sasa ni miezi 4 plus, kwa hiyo inaenda mwezi wa 5. Kwa hiyo ishakuwa kubwa na yani ndio hivyo tu kwamba ishakataliwa na inazidi kukua. Kwa hiyo mwisho wa siku sisi kama familia tena inabidi tupambane, kwa sababu hana vyanzo vyote vya pesa kama mnavyofahamu, ya platform zote zimezuiliwa na ana show yote ambayo anaweza akafanya sasa hivi, na kutokana na hali yake na inamsumbua sana. Hata hivi hapa sasa hivi ninavyoongea yupo tu nyuma hapo amelala, amejilaza tu hapo nyuma, na inazidi kumletea stress kwamba hana ujauzito, umekataliwa, hana kazi, akiingia mitandaoni anaangalia, unajua wasanii sometimes wanapitia katika mazingira magumu sana kukutana na changamoto kama hizi. Kwa hiyo anazidi kupungua ndugu yetu, lakini tunamwombea tu Mwenyezi Mungu amrudishe katika hali yake ya kawaida. Inshallah naona inaweza ikawa kheri zaidi kwake.
Kufuata sheria ya hiyo, kama familia mnatazamaje mradi kuhakikisha haki ya ndugu yenu, haki ya mtoto wenu inapatikana?
Sheria ya kufuata, sidhani kama kuna sheria ya kufuata hapo. Otherwise labda mtoto mpaka azaliwe akapimwe DNA, ajulikane kama ni kweli ni wa baba yule ama vipi, kwa sababu hawakuwa na mahusiano rasmi ambayo unaweza ukasema labda ukaenda sehemu labda kumshtaki. Na Anjella hakuwa msichana ambaye labda ana umri chini ya miaka 18 labda tukasema amemlaghai. Kwa hiyo hakuna nguvu yote ya kusema tunaenda sehemu kwenda kushtaki, ila ilikuwa ni jambo la binadamu kama mwanaume kujua kwamba huyu mwanamke nimedate naye, na madhara ya kudate na mwanamke bila kutumia kinga au bila kuangalia siku za hatari ni vitu kama hivyo vya kupata mimba ambazo hazijakusudiwa. Kwa hiyo ameamua kukataa, yeye anasema sio yake. Sisi hatuwezi kutoa majibu ya 100% kwamba ni ya kwake, kwa sababu haya mambo ni mambo ya siri. Kwa hiyo mwisho wa siku hakuna chochote ambacho kinaweza kikafanyika kwa saizi mpaka atakapojifungua na taratibu za DNA ziweze kufanyika ili iweze kugundulika kwamba ni mtoto wa kweli wa kwake ama sio wa kwake. Kwa hiyo tunasubiri tu aweze kujifungua, basi inshallah mambo mengine tutaweza kuyafahamu baadaye.
Vyanzo ambavyo vilikuwa vinamuingizia pato Angela tunajua kwamba ni mziki, na kuna platform ambazo zilikuwa zinamuingizia hela za mziki. Ukija kwenye YouTube, Boomplay, huko Audiomack kupitia kazi ambazo alishia kuzifanya kipindi yuko Konde Gang. Na akaunti nyingine kama za Instagram. Tungependa ufahamu hizo akaunti mpaka sasa hivi anazimiliki mwenyewe Angela au ameziacha kule ambapo alikuwa anafanya kazi?
Angela ameondoka kama alivyoenda. Ana akaunti yote ya streamers wala akaunti ya YouTube channel. Akaunti zake zote zimechukuliwa. Kwa hiyo sasa hivi yupo tu, ana channel yote ambayo inaweza kusema labda inamuingizia pesa katika kipindi hichi ambacho anajiuguza au anarea mimba yake. Kwa hiyo yani in short kwamba amerudi nyumbani na anategemea familia ndo iwe msaada wake kwa kipindi hiki.
Kipindi anaenda upande wa Konde Gang aliahidiwa kwenda kufanyiwa matibabu ya mguu. Tufahamu labda hayo matibabu ya mguu alifanyiwa na mpaka sasa hivi hali yake inaendeleaje na wakati akiwa sasa hivi yuko nyumbani?
Matibabu hakufanyiwa matibabu, na kipindi ambacho wanasema anaenda kumfanyia matibabu ndio kipindi ambacho walikuwa wanaingia katika mahusiano. Kwa hiyo ndo zikatoka promise nyingi kama hivyo. Mwisho wa siku ilikuwa ni target tu ya kutaka kumchezea labda tuseme. So mpaka hivi sasa hakuna kitu chochote ambacho kimefanyika kuhusu matibabu yake. Yuko vile vile na ameongezeka tu matatizo mengine kama hayo ambayo yanafahamika.
Neno la mwisho kwa upande wa wazazi, wao wanasemaje? Na wewe ukiwa kama kaka yake unasemaje?
Wazazi na yani tuseme kwamba sisi kama familia tunachokisema kwamba kitendo kilichofanywa ndugu yetu binafsi kimetusononesha sana. Ndoto zake nyingi zinaelekea kukwama, kwa sababu kipindi hichi ambacho ana ujauzito na ni kipindi ambacho maybe angekuwa sio mjamzito, kilikuwa ndo kipindi ambacho cha kuweza kupambana zaidi katika mziki ili kuwaaminisha watu kwamba hajafuria, ana kipaji. Lakini ndio kipindi ambacho sasa amejikuta na ujauzito unakuja na mambo mengi kama hayo. Kwa hiyo sisi tunasema ni mipango ya Mungu, lakini tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kulilipa hili. Aweze kuliangalia hili. Mwenyezi Mungu tunamwachia yeye, yeye ndo aweze kulilipa hili. Yeye ndo anajua ukweli wa haya mambo yote. Yeye ndo anajua kwa nini binti yetu mpaka saa hizi anapitia changamoto hizi, mitihani hii. Kwa hiyo sisi tukisema kwamba labda kingine zaidi ya hapo, tutakuwa tunaweza tukaongea ni kitu ambacho labda cha kuleta uchonganishi zaidi, lakini sisi tunasema tunamwachia Mwenyezi Mungu, tunaombea tu ajifungue salama. Baada ya hapo utaratibu mwingine sasa akishapatikana kiumbe ndo utafanyika zaidi.
Asante bro. Bwana, mbele ya kamera kama nilivyokuambia mara kwanza ni kaka wa Angela ambaye ameeleza matatizo ambayo Angela anapitia sasa hivi tokea alipotokea kutimuliwa Konde Gang, matatizo ambayo anapitia sasa hivi. Kaka yake amezungumza vitu vingi sana. Angela ana ujauzito ambao unasemekana ni ujauzito wa Harmonize na Harmonize ameukataa, lakini pia Angela sasa hivi hana sehemu ya kukaa kama ambavyo inaelezwa. Lakini ukumbuke pia Angela aliwahi kupewa gari. Kaka yake anakuambia kwamba alivyoenda ndio alivyoondoka, yani hakuna chochote ambacho Angela ameruhusiwa kuondoka nacho Konde Gang. Unaweza ukaacha komenti yako kwa update nyingi zaidi, lakini kikubwa zaidi bonyeza alama iliyoandikwa subscribe, uwe fans namba 1 kabisa wa Bato TV. Asante. Sikiliza.